Tunaunganisha taifa hili kwa kuanza na wilaya mbalimbali, majimbo mbalimbali, kata mbalimbali, vijiji mbalimbali, kuhakikisha kwamba tunaunganisha nguvu ya kuhakikisha miaka 64 ya hawa ndugu zetu wa kijani ambao wamekaa madarakani, ambao tumewapa imani ya kutuongoza, lakini imani hiyo wameshindwa kuitekeleza, wameisaliti imani hiyo, na kila uchwao tunakuwa maskini wa kupindukia, wakati tuko kwenye taifa lenye rasilimali za kutosha. Tumekuja kuzungumza na nyie, mtuunge mkono ili tuhakikishe tunawaondoa watu hawa ambao tumewapa imani lakini wameshindwa kuilinda imani tuliyowapa. Mimi natokea kule kaskazini. Kule kaskazini nazungumzia mkoa wa Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Arusha na Manyara. Kule uteja na CCM tulishaukataa siku nyingi, tuliukataa miaka mingi, na ndiyo maana ukifika kaskazini, kwenye mikoa ya kaskazini ina utofauti na mikoa hii ya kusini. Sisi kule tumepiga maendeleo, sisi kule tumesonga mbele. Nyie mmeendelea kubaki na hali yenu kama mlivyo, kwa sababu mmekubali kuwa wateja wa Chama cha Mapinduzi. Lakini siku mtakaokataa uteja wa Chama cha Mapinduzi, mkaamua kuukataa uteja wa Chama cha Mapinduzi, mkaamua kufanya mabadiliko ya kweli, mkaamua kutafuta mbadala wa chama kingine, hakika mtatoka hapo mlipo na kusonga mbele zaidi. Hamwezi kutoka hapo kwa sababu CCM wanajua nyie ni wateja wao na hamna cha kuwafanya, kwa sababu mnaogopa kufanya maamuzi ya kijasiri. Siku mkifanya maamuzi ya kijasiri, hakika ardhi hii, eneo hili la kusini, eneo hili la Mtwara na Lindi, ambao nyie ni matajiri, matajiri ambao mna dhahabu yenu, dhahabu yenu ambao ni korosho, mna kila kitu, hakika mtapiga hatua kubwa. Lakini hamwezi kupiga hatua kubwa kama mtaendelea kuwakumbatia CCM kama kope. Ili muweze kuendelea, ni lazima muukatae uteja wa Chama cha Mapinduzi. Sisi tulipoikataa uteja wa Chama cha Mapinduzi, wakatuletea maendeleo, wakatuletea barabara, wakatuletea zahanati, wakatuletea mahospitali, wakatuletea mashule, wakatuletea maji, wakatuletea kila kitu ili kutulaghai turudi kwenye utawala wao. Lakini kaskazini tumesema sisi na CCM biashara yao ilikwisha, ilikufa. Bado zamu yenu, lazima na nyie biashara ya CCM ife, mtafute mbadala mwingine, na mbadala huo ni Chaumma. Naomba mtuunge mkono. Mmeona vijana wenu hawa ni vijana shupavu, waungeni mkono kwa sababu wao wanajua shida zenu, kwa sababu mnaishi pamoja, wanaweza kusimama na kwenda kuwasemea. Kwa hiyo ndugu zangu, niwashukuru kwa hatua hiyo.